Hii ni vita ya kisasi na hii ni vita ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana. Mnyama katika hatua ya kuwania kufuzu hatua ya robo fainali huwaga hana mchekea. Ni Saido Ntibazonkiza aliyefungua ubao mabao ndani ya Simba Sports Club. Baada ya hapo alichokifanya Saido Ntibazonkiza ndo kile kile ambacho alikuja kukifanya usajili mpya Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe akaandika bao la pili la Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo walizidi kuzamisha jahazi la Jwaneng Galaxy. Kumbuka ya kwamba walisema sana wachezaji wa Simba ni wazee na hawajaja kucheza vita ya kisasi, lakini mnyama ameingia kwenda kulipa kisasi cha kile ambacho Jwaneng Galaxy walifanya mwaka 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na aliyekuja kufunga historia ya goli la tatu kwa Simba Sports Club katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Rastaman Kibu Dennis. Upande wa pili wanamuita Kibu Dennis Mkandaji. Kibu Rastaman baada ya asisti safi kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akifeinti ndani ya penalty box na kutengeneza pasi murua kabisa kwa Kibu Dennis na akamaliza shughuli kwa bao la tatu la Simba Sports Club. Kibu Dennis miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini shughuli yote hautaacha kumtaja Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Tazama magoli yote matatu yaliyofungwa na Simba kwenye kipindi cha kwanza, amehusika kwa namna moja ama nyingine, akitoa pasi za asisti bao mbili, lakini bao la tatu akihusika kwenye pasi ya tatu ambayo ilikwenda kuzalisha asisti la goli la tatu kwa Kibu Dennis Mkandaji. Lakini pia kwenye goli la Pa Omar Jobe ni miongoni mwa wachezaji Saido Ntibazonkiza leo amewaplovlongo wale waliokuwa wanamuita wazee.